Serikali itaanza kukarabati mabohari ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao kote nchini ili kujitayarishia kwa mavuno mengi ya mahindi.
Akizungumza katika kanisa la AIC Kotaret, kaunti ya Uasin Gishu, Koskei amesema kuwa katika muda wa miezi 2 ijayo, uhaba wa chakula hautakuwepo tena nchini, kwani serikali iko katika harakati ya kuongeza mavuno ya mahindi.
Because I think in another 2 months, shortage of maize, shortage of food in this country will be a thing of the past.
Aidha, Bwana Koskei amewataka wakulima kutodanganywa na wafanyabiashara wa kati na kuwashauri kuhifadhi mazao yao katika bohari za NCPB kwa muda wanaotaka, huku akisubiri bei nzuri sokoni.
Utunze mzuri, tunajua kwamba njaa itapotea. Ya pili, utapata pesa ile unaweza kujisaidia, kama ni shule, kama ni hospitali, kama ni kupanua, kununua mashamba, kama ni maendeleo ingine au lingine, itakuwa mzuri. So sisi kama serikali tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba mkulima amesaidiwa ili afanye kazi yake kwa njia mzuri.
Koskei amewataka wakulima kutumia mbinu za kisasa za kilimo ili kuongeza faida kwenye uwekezaji wao, huku akiwahakikishia kuwa serikali itaanza awamu ya pili ya usambazaji wa mbolea hiyo ya ruzuku kote nchini hivi karibuni.
And in fact, we can see the impact of the fertilizer subsidy that the government introduced early this year. We can see production, we can see the kind of yield that we are expecting.
Zaidi ya hayo, Koskei alisema serikali ya kaunti na ile ya kitaifa itaboresha barabara katika maeneo ya kaskazini ili wakulima waweze kusafirisha mazao yao hadi kwenye Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao, na kuwa serikali itawasaidia wakulima kuanzia ngazi ya uzalishaji hadi usimamizi wa baada ya mavuno.
We are going to ensure that all feeder roads, the ones that the county governments are going to do, the ones that the national government through KeRRA are going to do, we repair them, we ensure them, we ease the activities around agricultural areas.
Stella Kilonzo, Look Up TV.